Harakati za Bongo.
Ni kweli kabisa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa tumeufungia wimbo wa Mwanza unaoitwa Mwanza, ambao ni wimbo wa Rayvanny wakishirikiana na Diamond. Na sababu moja, sababu wimbo haujapita hapa, hiyo ni sababu mojawapo, lakini hata maneno yaliyotumika mle ndani, maneno ya kukatiza lile eneo la Mwanza kwamba Nyegezi au kakatiza, inakuwa ni tusi. Na kwa muktadha wa matumizi ya lugha, kuna maneno mengine sio hilo tu, ukiyakata linakuwa ni tusi. Sasa nasema wasifikiri kwamba wana akili sana kuliko wasanii wote huku Tanzania, wakasema kwamba hii haina tatizo, si tulikuwa tunaimba habari ya Nyegezi mahali ambayo inaitwa Mwanza. Nasema hii ni kuwadhalilisha moja hata watu wa Mwanza. Sidhani kama mtu mwenye kupenda Mwanza asikie maneno yale, eneo lile wanaokaa pale linakatizwa linakuwa tusi, watakuwa ni wamsikitika sana. Kwa hiyo baraza tuna maneno yale yafai. Ndio nasema wasijifanye kwamba wana akili sana kuliko watu wengine. Lakini hivi kuna mmekuwa juzi mkiangalia habari za Mbarutu na yale mambo ya ajabu sana ambayo ilimstua kila mtu kwenye mitandao. Hivi kweli ni mtu mwenye weledi, Wasafi lebo kubwa, Rayvanny msanii, Diamond msanii mkubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ana followers mamilioni kwa mamilioni. Leo unahusisha kazi yako na kitendo cha Mbarutu, watu watajiuliza unachotaka ni nini hasa? Unachohamasisha ni nini hapa? Una uhusiano gani na hivyo vitendo? Ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu na kilichotokea cha Mbarutu, kumtaja tu tayari una promote. Yaani hivi kwa nini ahusianishe hivyo? Kwa ni kitu ambacho kwamba mimi nasema hivi, yani wamefikia hatua kwamba wajue kwamba kuna mtu aliyeko juu ya sheria. That's one. Lakini wajue kwamba hao mamilioni ya followers na imani mle ndani kuna watu wenye akili zao timamu, wenye kuzingatia maadili, wanaopenda wale wasanii kwa dhati kabisa. Kwa anapoona leo anahusianisha hii kazi yake na masuala ya Mbarutu, anatamka maneno kwa kukatiza ili iwe tusi, sidhani kwamba ni wote watafurahia. Wale nao ni wazazi, hata kama sio mzazi wa leo ni mzazi wa kesho. Baraza tumeamua kuchukua hatua hiyo, that's moja, kuufungia huu, lakini tuna mamlaka zingine katika nani, tutakuwa tumewapa taarifa kwamba wimbo huu tumeufungia, lakini vile vile kama ilivyo ada tumeandikia barua ya kuwaita tuweze kukaa tuangalie hatua zingine na sheria zingine zinasemaje katika hili. Nimesema hivi, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo umezungumzia investment ni hapa tu kutotumia hapa. Unajua unapofanya investment yoyote, mimi hapa nafungia tu. Hujafuata sheria, hujafuata nani taratibu, nafungia tu. Hiyo tu kupitisha hapa. Kwa hiyo sio swala uhusiano. Uhusiano namna gani? Baraza lina uhusiano mzuri sana na wasanii. Kwa hiyo wewe ukienda kufanya kazi yako huko, hujafuata taratibu, tena ukafanya kazi ya ajabu ajabu, usidhani kwamba nitasita au usidhani kwamba baraza litasita. Hiyo swala la investment wameenda, hata kama wangeenda Ulaya. Kuna nyimbo walienda mbali huko wanalalamika hapa kwamba tumetumia hela nyingi sana. Kama una uchungu na hicho na unajitambua kwamba una invest, basi fuata sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo swala la kwamba umeenda Mwanza na wamewakwaza watu wa Mwanza, na uhakika mtu mwingine, watu wazima, watu wa Mwanza wana heshima zao bwana. Leo unakatiza mtaa ule, anaona ile eneo inaitwa Nyegezi, unakatiza katiza linakuwa tusi. Kwa hiyo hilo swala brother, mdogo wangu, hebu liangalie vizuri, hata kama wangeenda kufanyia wapi, haujafuata taratibu, tunafungia tu na ni kama mlezi. Na unaweza kunania wakati mwingine hapo inaweza mtu akateleza, tutawaita, tunawaita usema fanya marekebisho, taratibu ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo baraza ndio maana nasema hivi, tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na tunawaita.
Na wengine walikuwa wanakuja hapa wanapiga picha ili waonekane tu wameitwa na baraza. Na wengine wanatamka huko kwenye nani, I'm the BASATA. Unasema sema nini na nini huyu jamaa? Unaona kuna wengine wanasema BASATA hamchukui nani, mngewapiga faini milioni 100. Unauliza huyu unamhurumia tu. Moja, hajui baraza linafanyaje kazi, hajui sheria ya baraza, hajui kanuni za baraza, hajui kwamba kila kitu hata faini zinaenda kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Huwezi kulipuka tu. Kwa hiyo anasema baraza halijapunguza uhusiano na wasanii au nyimbo hizo, kwamba nani, baraza tunawaita, tunafanya kazi yetu na tunafanya kazi zetu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hatuna miongozo mingine kando ya hizo. Ukiona msanii amekengeuka, ni msanii lakini amevunja sheria zingine, usidhani kwamba ni sheria ya baraza, ni sheria zingine. Lakini tuna jukumu la kuambia, hey, nyie wasanii, msidhani kwamba kwa sababu ni msanii ukafanya vitu vingine huko, ukajihusisha na madawa ya kulevya, sijui ukatukana, ukafanya vitu vya ajabu ajabu, ukaweka kwenye mitandao. Kuna sheria zingine zinachukua nafasi yake. Hebu muulize Diamond. Diamond amesajiliwa hapa, Rayvanny amesajiliwa hapa, Wasafi amesajiliwa hapa, wanajua taratibu. Lilitrend sana. Waziri alishalizungumzia, naibu waziri alishalizungumzia, likaibuka bungeni likatolewa ufafanuzi, na baraza kila wakati tunazungumzia. Kazi yako kabla hujaiweka kwa jamii, kama ni mziki kupitisha, hakuna namna. Na hata ufanye nini, hata utende kitu gani, kama hujapita hapa, mamlaka ina uwezo wa kufungia. Whether una maneno mazuri sana au ni kazi nzuri, hilo tu linampa mamlaka baraza kusema kwamba kazi hii haijafuata taratibu, unaibana. Lakini tunalea, tunawalea bado, tunawalea. Kwa hiyo katika hii usituletee nyimbo za uchafu uchafu alafu ukajitetea eti kwa sababu una nani hii nyimbo nyingine huko, ni mambo ya ajabu kidogo. Kwa hiyo katika hilo nakumbusha tu Diamond, Rayvanny, Wasafi, mfuateni sheria, kanuni na taratibu. Majina yenu msijichafue au msituchafue baraza, msituchafue Tanzania. Tuna heshima zetu kama Watanzania. Mwalimu alisema kabisa, taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu. Jamaa, tunaheshimika sana nje ya mipaka ya Tanzania, lakini teknolojia isiwaharibu. Na teknolojia ni nzuri kweli, lakini teknolojia ukiitumia vibaya, hayo ndio matatizo makubwa sana. Wasijisahau, hakuna mtu aliyekujua sheria. Wala sio msimamo wa barabara. Unakuja huku unasema hivi, tumezungumza katika taarifa hii, wala sio siri, ni kukunani kwamba leo wauondoe, haukutoka nani ya hera huu, si ndio? Tumetaja kabisa hapo kabisa. Vile vile baraza linataka kuondoa wimbo huo mara moja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufikia leo saa 10, wauondoe. Sasa aliye download huko sio alifanya nini, aende akatumie chumbani kwake huko, lakini kwenye public tumesema haufai, haujazinga, yani haufai, na ndio mamlaka, na sio mara ya kwanza. Hata Wasafi kuna nyimbo ambazo tulishazifungia ambazo hazifai. Kwa hiyo baraza tuko straight.
Matamasha pia
Nasema hivi, wewe muuliza swala la tamasha, yaani wana bahati sana kwamba nasema hivi tumewapa kibali, lakini labda nyinyi mnatoka Wasafi. Nichukue nafasi hii, ole wao watumie huu wimbo kwenye tamasha, na tulishawatahadharisha mwanzoni kwamba ni wimbo. Sasa wameongeza kitu cha ajabu sana, wimbo huu ni marufuku. Kwa sababu tulishasema haufai kutumika kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, iwe kwenye tamasha iwe wapi, hata night club ni kosa, hata kwenye tamasha. Na sio wimbo huu tu, na nyimbo zile zingine ambazo tulikuwa tumezifungia, na sio nyimbo tu, na wasanii ambao hawajasajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa tumewapa. Mimi hainipi shida wao watumie, alafu waone kwamba baraza tufanyaje. Nasimamisha tu tamasha, nalisimamisha tu, na nawaandikia barua wadhamini, alafu tutakutana mbele ya safari. Kwa hiyo wasije wakajidanganya kwa kutoa kazi chafu namna hii. Hivi kweli unakuwa pale Mtwara, watu na heshima zao, unaimba matusi ya kukatiza katiza, alafu unahusianisha Mambo ya ajabu yalitokea juzi. Alafu nikuachie kwenye tamasha. Nimesema wakitaka kujua kwamba baraza hatutanii na baraza tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria kanuni zake, wao watumie kwenye tamasha lao. Nitalifunga ile tamasha alafu tuta
Harakati za Bongo.
Yo,